Kama Son Excellence anamaliza kusema, sisi tunatoka Amerika na kuna mmoja ambao wanatoka Lubumbashi anaishi kwa nchi yetu. Tulikuja hapa kuféliciter kazi ambayo Son Excellence President de la République iko anafanya kwa nchi yetu, na akisaidiana na mheshimiwa hapa kwa kazi nzuri. Hata nchi yetu imepata na vita vikali kutoka Rwanda, lakini wanaendelea kuunga wakongomani wote pamoja, na sisi ndio tulisema tupanga tuoneshe nchi yote na hata mataifa kama tuko nyuma ya nchi yetu, tuko nyuma ya ideolojia ya Son Excellence. Na tulipenda tena kushukuru nchi ya Burundi kwa jinsi imeungana mkono na nchi yetu kupiganisha adui, na tuna amani kama watashinda. Ndio hiyo tunapongeza watu wote na pole sana kwa vitu ambavyo vimewakumba, na tunajua kama tutashinda hii vitu. Hao wote ambao wanashimama mbele yenu ni groupe ya Wanyamulenge, wanaungana kwa organisation ambayo inaitwa BGA Banyamulenge Global Advocacy, na tulisimama kusema tuungane mkono nyuma ya nchi yetu. Asante sana.
Jambo leno wakaaji wa Uvira, jambo tena. Kwanza tunasema shukurani kwa wakaaji wa Uvira. Kuna kitendo ambayo imepatikana hapa nyuma nyuma. Mnajua wavamizi wa AFC M23 wakiungwa mkono na Rwanda kisha wapate pretext ya vita, lakini wakaaji ya Uvira mmesema hapana, mkabakia na Wanyamulenge hapa, na leo tunawaona, tunawapongeza sana. Neno ya pili, Rwanda imefanya miaka 30 ikidanganya inakuja kulinda Wanyamulenge. Hiyo ni uongo, tunakanusha. Rwanda haijakuja kutusaidia. Rwanda kila mara ikikuja hapa ni sisi Wanyamulenge tunapoteza. 1996 Mnyamulenge alikuwa anaishi tangia Kamanyola mpaka Vyura, lakini wakati Rwanda imedanganya imekuja kutusaidia, ndio wakati tumeanza kupoteza, mpaka leo tunabakia nafasi kidogo tu. Tukasema hatuwezi kubali uongo wa Rwanda iendelee kudanganya dunia mzima ikisema inakuja kuwalinda Wanyamulenge. Rwanda anatoka Rwanda kuja kupora mali ya Kongo, anaona kama hatatuma majeshi waingie kupora mali ovyo ovyo, anadanganya eti anakuja kulinda Wanyamulenge. Lakini niwaambie ukweli, ana ndugu, ndugu yake ni yule ambaye anamsaidia kupora mali ya Kongo, akuwe Muhutu, akuwe Mtusi, akuwe Nanga, akuwe Bisimwa, ule ndio ndugu yake. Lakini mwenye anasema hataki kutumika na Kagame, tunasema shukurani, tumepata rais wa mzuri wa kuunganisha Wakongomani, rais wetu Felix Tshisekedi anaunganisha Wakongomani wote kwa umoja. Lazima Wakongomani sisi wote tusimame, tumuunge mkono, tujenge nchi yetu. Nchi yetu imerudia nyuma sana, hatuna barabara, hatuna nini, lakini wakati Felix alianza kutengeneza barabara, na ndio wakati Rwanda imemwanzisha vita. Lakini niwaambie ukweli, Wafulero, Wabembe, Wanyamulenge, Wanyindu, Washi, Warega, tukiungana sisi wote, Rwanda haiwezi ikatushinda. Nishukuru tena liwali wa jimbo, naye anafanya kazi ngumu ya kuunganisha Wakongomani. Hivi Uvira tunaiona iko na sécurité, tumewaona Wanyamulenge wakitembea kwa pikipiki, tunawaona wengine wakikaa hapo. Wamedanganya ulimwengu eti Mnyamulenge hawezi tembea Uvira. Tumekuja kuonesha dunia mzima kama Uvira tutatembea, Baraka tutatembea, Fizi tutatembea na Minembwe. Niwaambie kama hao wakaaji ya Minembwe ni watu wameshikwa mateka na AFC M23. AFC M23 na Rwanda wanajua wakipoteza Minembwe wanapoteza pretext Hawatadanganya tena dunia eti wanakuja ku. Tumeomba serikali, tumeomba gavana walibérer hao watu wa Minembwe na kisha tuishi kwa amani. Asante sana.